Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo hii pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2021-22 umeweza kukamilika kwa michezo yote kupigwa, ambapo katika msimamo tu Biashara United wameweza kuungana na Mbeya Kwanza kushuka daraja, wakati Mtibwa na Tanzania Prison wao wakilazimika kwenda kwenye mtoano wa playoff. Lakini moja kati ya vita kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ni vita ya ufungaji bora. Mshambuliaji wa Geita Gold FC ya mkoani Geita, George Enoch Mpole ndiye mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League 2021-22 akiwa na mabao 17 mbele ya mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye huyu ameweza kumaliza na mabao 16. Sasa mengi yalizungumzwa, kubwa ni kuhusiana na goli ambalo Fiston Mayele aliweza kulifunga sekunde za mwisho kabisa. Ally Kamwe ambaye huyu ni mchambuzi wa soka kutoka Azam TV ameona asikae kimya na kuzungumzia lile goli. Ally Kamwe anasema Fiston Mayele hadi sekunde ya mwisho alipambana kwenye vita yake. Kukosa umakini kwa mwamuzi msaidizi namba 2 kukamfanya anyimwe bao lake halali la 17 msimu huu. Haikuwa bahati yake, amekosa kiatu, lakini mabao yake yamechangia kwa zaidi ya asilimia 30 kuipa Yanga ubingwa msimu huu. Kasi yake pia ya ufungaji imechangia kupandisha jitihada za mzawa George Mpole kubeba kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Well done Mayele. Kama ambavyo umeweza kumsikia Ally Kamwe, lakini pia kama ni moja ya watu ambao waliweza kutazama mpira, utatuambia lile goli kwako wewe ni halali au sio halali. Lakini baada ya Yanga kuweza kuchukua ubingwa na kuweka rekodi ya kumaliza msimu huu 2021-22 bila kupoteza mchezo hata mmoja, rekodi kama hii iliwekwa na Simba msimu 2009-2010 wakimaliza bila kupoteza, lakini pia na msimu wa 2013-14 ambapo Azam FC waliweza kumaliza msimu bila kupoteza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.